Laqad daraba as-sabiquna arwa'a al-amthali fil birri biabaihim wa ummahatihim, hakika wamepiga mfano au hakika wamepiga mifano ambayo kwamba iliyokuwa mizuri ya kuhusiana na kuwafanyia wema wazazi wawili. Waliotangulia wanatuonyesha mifano ambayo kwamba inafaa kuigwa, ambayo kwamba inafaa kufuatwa ili tuweze kuwafanyia wazazi wetu wawili kwa kupitia mifano hiyo mambo mazuri na ihsan. Laqad daraba as-sabiquna arwa'a al-amthali fil birri, hakika wamepiga mifano mizuri watu waliotangulia katika wema, biabaihim wa ummahatihim, kwa baba zao na mama zao. Fahadha ibnu al-Hanafiya, mfano wa kwanza ni huu wa mtoto wa al-Hanafiya. Kana yaghsilu ra'sa ummihi, alikuwa na kawaida ya kukiosha kichwa cha mama yake mzazi. Wayamshituha wayuqabbiluha, na akichana nywele za kichwa cha mama yake mzazi na akikibusu au kukishumu kichwa cha mama yake mzazi. Lengo ni nini katika mifano hii? Ni tujaribu kuangalia mambo mazuri yaliyokuwa yakifanywa na watu wema waliopita. Watu wema waliopita walikuwa hawataki kuona tatizo lolote, walikuwa hawataki kuona shida yoyote mbele ya wazazi wao, ambapo inafikia mahala huyu ni mtoto wa kiume anamuangalia mama yake mzazi, anaona nywele zake hazipo vizuri, anaamua kuziosha nywele za mama yake mzazi. Anaangalia nywele za mama yake mzazi hazipo vizuri, anaamua kuzichana nywele za mama yake mzazi. Anamuangalia mama yake mzazi kwa upendo, anaamua kwenda kukishika kichwa chake na kushumu kichwa cha mama yake mzazi. Lakini mimi na wewe leo tuangalie ni siku gani ambayo tuliweza kuja katika majumba ya wazazi wetu tukaamua kuwaangalia wazazi wale, pengine kutafuta kasoro kwa mama mzazi au kwa baba ambaye ni mzazi, ukaamua kuirekebisha kasoro kama ile. Wallahi, ukiangalia masala haya huenda ni wachache ambayo wanayoyafanya kwa wazazi wao, bali inafikia mzazi anayavaa mavazi ambayo kwamba yaliyochoka, mavazi ambayo yaliyokwisha, na kijana wake ana uwezo wa kwenda kumnunulia mzazi wake mavazi ambayo kwamba yatakuwa mazuri, mavazi ambayo kwamba yatakuwa yanapendeza mbele ya jamii akiwa mzazi yule anatembea. Lakini masala kama haya watoto wamekwenda kuyaweka mbali, wanayaona si lolote si chochote, bali ni sehemu ya kuwafanyia wema wazazi wawili kama wale. Ikiwa huwezi kushumu kichwa cha mzazi wako, ikiwa huwezi kutengeneza nywele za mzazi wako, je, utakuja kuwa na uwezo wa kumlisha chakula kizuri mzazi wako? Je, utakuwa na uwezo wa kumvisha mavazi mazuri mzazi wako? Je, utakuja kuwa na uwezo wa kumweka nyumba mzuri mzazi wako? Lazima tuyazingatie masala kama haya, ndugu zangu katika imani. Tuangalie pale ambapo kwamba tumekosea tuweze kurekebisha kwa ajili ya kutafuta radhi za wazazi wawili na kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno ambayo kwamba niliyoyasoma, nenda kwenye kitabu Albirru Wasilatu Libni al-Jawziyyi, mujalladi wa kwanza ukurasa 85 utayapata maneno hayo. Wabaka Iyasu ibn Muawiyata hina matat ummuhu, na alilia Iyas mtoto wa Muawiya wakati alipokufa mama yake mzazi. Faqila lahu fi dhalik, akaambiwa Iyasi katika hilo jambo la kumlilia mama yake mzazi. Faqala, akasema Iyas, kana li babani maftuhani ila aljanna, Nilikuwa na milango miwili ambayo ipo wazi ya kunipeleka mimi peponi. Akimaanisha milango miwili ya peponi ni baba yake mzazi na mama yake mzazi. Faughulika ahaduhuma, ukaenda kufungwa mlango mmojawapo, bimaana kufa kwa mama wa Iyas moja kwa moja akili yake inampelekea ya kwamba ile milango miwili niliyokuwa nayo ya kunipeleka mimi peponi, mlango mmoja tayari umeshafungwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kunichukulia mama yangu mzazi. Leo watu wakikaa wala hawayafikirii mambo kama haya, ya kwamba wazazi wake wawili inaweza kuwa ni chanzo, inaweza kuwa ni sababu ya wazazi wale wawili katika kuwafanyia wema, wazazi wawili kuwafanyia mambo mazuri, ikawa ni chanzo na sababu ya mtoto kama yule kuielekea pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nenda kwenye kitabu kinachoitwa Al-Bidayatu wan-Nihaya, juzuu nambari 9, utakwenda kuyapata maneno kama haya. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, katika kuyaunga mkono maneno haya ya Iyas, tumuangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati mmoja anaonekana akiipanda mimbar. Wakati anapanda ile daraja ya kwanza, anasikika Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema amin. Wakati anakwenda daraja ya pili, anasikika Mtume akisema amin. Mpaka anakwenda daraja ya tatu, anasikika Mtume akisema amin. Baada ya kumaliza hutuba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, walimfuata masahaba ambao waliokuwa na kiu na hamu ya kutaka kujua kwamba si kawaida yake Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anaipanda mimbari na kusema amin. Wakataka kujua kwa nini Mtume amesema amin wakati anapanda mimbari yake. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawaambia masahaba zake ya kwamba wakati ule ninasema amin, alinitembelea mwalimu wangu Jibrilu alayhi salam. Ikawa kuna maneno ambayo kwamba anayasema wakati amemaliza yale maneno, na mimi ananiambia sema amin, na alikuwa nikisema amin. Miongoni mwa maneno hayo aliyokuwa akiyasema Jibrilu alayhi salam, raghima anfuhu, raghima anfuhu, raghima anfuhu, imeburuza chini pua yake, imeburuza chini pua yake, imeburuza chini pua yake. Maana ya maneno haya, ameangamia, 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 au amepata hasara, amepata hasara, amepata hasara. Nani ambaye kwamba aliyepata hasara kupitia maneno haya? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man adraka walidayhi inda alkibari falam yudkhilahu aljanna, ni yule ambaye atabahatika kuwapata wazazi wake wawili katika hali ya uzee, katika hali ya utu uzima, kisha wazazi wale isiwe ni chanzo na sababu ya yeye mtoto kuielekea pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wazazi wanapokuwa wamezeeka, hapa ndipo sehemu ya mtu kufanya bidii kuipata pepo ya wazazi wake. Kwa sababu gani nayasema maneno hayo? Ni kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala pindi aliposema waman nu'ammiruhu, na yule ambaye tunampa umri mrefu zaidi, nunakisuhu fil khalqi afala ya'qilun, tunampunguzia katika maumbile yake kitu, hivi watu hawatii akili. Kawaida mwanadamu umri unapokuwa unasogea zaidi, Allah subhanahu wa ta'ala kuna baadhi ya vitu fulani anaviondoa katika nguvu zako. Leo muangalie yule mtoto ambaye kwamba leo ni kijana mwenye nguvu wa kuweza kubeba magunia mbalimbali na kufanya kazi ngumu mbalimbali. Muangalie chanzo chake, mtoto yule katokea wapi? Mtoto yule kwanza alikuwa hawezi kusema ana njaa au ameshiba, hawezi kusema ni mgonjwa ama ni mzima, hawezi kusema hapa nilipokaa nimechoka nahitaji kugeuzwa, hawezi kusema hapa nilipo nataka kwenda chooni kujisaidia. Mama huwa anamkisia kila kitu mtoto wake.
Mtoto wangu bila shaka hichi kilio ni cha njaa. Anamchukua mtoto yule anamweka kwenye ziwa, anamnyonyesha. Mtoto wangu bila shaka hichi kilio kajikojolea, ule mkojo unamuunguza ama unamchoma, anakwenda kumbadilisha nguo ile, anamvisha nguo ambayo kwamba ni nzuri. Ambapo mtoto yule inafikia mahala anaanza kukaa, anaanza kufundishwa kutembea, anakuwa ni mwenye nguvu zake, anakwenda mbio. Leo mzee yule yule ambaye kwamba amepata umri zaidi kulingana na Allah subhanahu wa ta'ala, yule mzee Allah jalla fi ula anaanza kumuondolea nguvu fulani. Alikuwa na uwezo wa kwenda mbio, alikuwa na uwezo wa kufanya kazi ngumu. Leo Allah amempunguzia zile nguvu zake, hana uwezo tena wa kutembea vizuri. Lau pengine ukimkwaa mzee kama yule au ukimgonga mzee kama yule, anaweza kuanguka lau kama hakuna mtu wa kumsaidia. Mzee yule inafikia mahala anataka kwenda chooni, nguvu za kwenda chooni hana. Anamwambia kijana wake, nishike, nataka kwenda chooni kujisaidia. Inafikia mahala kumpeleka chooni tena haiwezekani. Unamtafutia beseni au dishi lile, unamwekea mzee kama yule. Anataka kwenda haja kubwa, haja ndogo, unamchecheza mzee kama yule, unamwambia teremka mzee wangu ujisaidie. Mzee kama yule unamkisia ya kwamba sasa mzee wangu ana uchafu, anatakiwa ende akaoge. Nguo ambazo kwamba alizokuwa nazo zimechafuka, zinatakiwa kufuliwa. Mzee sasa hawezi kuongea tena, unamkisia ya kwamba mzee wangu yupo na njaa, anataka kula. Waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi afala ya'qilun. Haya yote ni tumtambue Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mahala hapa ndipo pana pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ma'al asafi shadid, wazee wanapofika katika hali hii ndiyo sehemu ya kukimbiwa wazee kama wale. Kijana anaona ya kwamba mimi sina amani tena na mke wangu, sina amani tena na watoto wangu, anaamua kwenda kupangisha mbali na wazazi wake. Lengo hahitaji usumbufu na wazazi kama wale. Vipi utaipata radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Vipi utaipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati hapa ndiyo kuna pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wapenzi katika imani, ili tuweze kufaulu tunatakiwa tuyafanyie kazi maneno mema kama haya ambayo tunayoyasikia kutoka kwa watu waliokuwa wema.